Tunaye mwenzetu huko Dodoma, Florian Kaijage. Kaijage, habari za Dodoma?
Katibu mkuu wa Singida United.
Barkis, habari za Dodoma ni njema kabisa, na tuko hapa buheri wa afya kukuletea kila bunge. Ni siku ya kwanza ya bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na ni nini ambacho kinaendelea huko bungeni kwa alasiri ya leo?
Kwa alasiri ya leo tunavyozungumza hivi sasa, bunge liko mapumziko baada ya kuahirishwa, spika kuahirisha kikao saa 7 hivi baada ya kuwaapisha wabunge kadhaa na akiahirisha mpaka saa 11 za jioni hii leo. Na ni kwamba utaratibu uliowekwa ni kwamba ataendelea kuapisha au wabunge kwa siku ya kesho na siku ya kesho kutwa, lakini kwa hivi sasa ni mapumziko na tutarejea hapa saa 11. Wale ambao wameamua kukaa katika viunga vya bunge wanafanya mazungumzo pengine na wageni, na wengine hawajaonana siku nyingi, wapo wanazungumza, na wengine wametoka nje ya eneo hili la bunge kupata chakula cha mchana na pengine kupumzika kidogo na kukutana na wadau mbalimbali, tukisubiri kurejea hapo baadaye. Lakini kwa hivi sasa hapa ninao wabunge wawili ambao utakuwa nazungumza nao kwa muda huu ambao tutakuwa nao yapata kama dakika 10 12 hivi. Na kushoto kwangu naye mbunge wa Masasi, huyu ni Geoffrey Mwambe. Tunafahamu huyu, jina lake linafahamika kwa kiwango cha kutosha, alikuwa mkurugenzi mkuu pale kituo cha uwekezaji. Geoffrey Mwambe, hongera sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru.
Naam, nitakuja kwako punde. Lakini pia hapa ninaye mbunge wa viti maalum akitokea katika tawi la vyuo vikuu, yeye ni Dr. Thea Ntara, na anafahamika alikuwepo serikalini, baadaye ameamua sasa kuingia kwenye siasa sasa za bungeni. Alikuwa ni katibu tawala katika mkoa wa Tabora. Karibu sana Dr. Ntara na hongera.
Asante sana. Asante sana.
Naam, nianzie hapa hapa. Tumemsikia spika akizungumza kuhusu habari ya kwamba inabidi au kaamua kujipendekeza, hiyo si nidhamu ya bunge na itakuwa msaada kwako. Umelipokeaje hili tamko la spika?
Mimi tamko la spika nimelipokea vizuri. Kwanza ametutia moyo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaogopa kusema ukweli tu, na hasa anapo labda toa mchango kwa serikali. Kwa hiyo anaogopa kusema ukweli, labda atafikiriwa kwamba ameikosoa serikali. Lakini kwa maneno ya spika ametupitia nguvu kwamba tunapozungumzia mambo ya maslahi ya wananchi tunazungumzia kwa faida, sio kujipendekeza au sio kwa sababu ya kumchukia kiongozi fulani au waziri fulani. Kwa hiyo hilo wazo alilotoa spika naona ametutia moyo na tutafanya hivyo alivyotuelekeza.
Ukilitafakari linatekelezeka kirahisi au gumu kiasi gani?
Mimi naona linatekelezeka tu ukiwa na hoja. Uwe na hoja ya msingi kama inavyotakiwa, kwamba kukiwa na jambo lazima tukosoe inavyotakiwa. Wazungu wenzetu wanasema it should be positive criticism. Yaani kwa kusaidia, lakini sio wewe unakwenda pale unaongea kama unamkashifu mtu au unamkashifu kiongozi, hapana. Lakini unakosoa kwa namna ambavyo pia unatoa mapendekezo ya nini kifanyike.
Naam, nitarejea. Mbunge Mwambe, umelipokeaje hili?
Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kufanikisha mchakato wa uchaguzi kwenye eneo letu la Masasi mjini, lakini pia niwashukuru wana Masasi na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini sana, kunipa nafasi hii kuweza kuwatumikia. Na ninaahidi Chama cha Mapinduzi, lakini naahidi pia ndugu zangu wa Masasi mjini sitawaangusha. Sitawaangusha kwa sababu jana tumepata pia mwongozo wa kichama kwamba ni lazima tuisaidie serikali. Kuisaidia serikali sio kukaa kimya wala kutokutoa hoja mbadala au kuboresha hoja za serikali.
Tunachotakiwa kama wabunge tuhakikishe kwamba tunaboresha hoja za serikali au mipango ya serikali inakuwa ni ile ambayo kweli inaakisi mahitaji ya wananchi kwenye majimbo yetu. Na sisi tumebeba dhamana. Mheshimiwa Rais mwenyewe na mgombea mwenza Mama Samia ambaye ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Siasa ya Taifa, walizunguka nchi nzima, lakini pia sisi kwenye maeneo yetu pia tuliwasemea, lakini pia tujisemea na kuwasemea madiwani tukiakisi matarajio ya wananchi kulingana na ilani ya CCM ambayo ndio ni mkataba kati ya CCM na wananchi kwamba mkitupa madaraka sisi CCM basi tutawatekelezea haya. Tunachoambiwa kwenye chama ambayo leo Mheshimiwa Spika amezungumza tena vizuri sana ni kwamba ni lazima tuisaidie serikali, na kuisaidia serikali ni kwa kuja na hoja ambazo zinajenga, hoja ambazo zinaboresha mipango ya serikali. Mipango ya serikali inatengenezwa na wataalamu kama ambavyo tulikuwa sisi wakati huo. Kwa hiyo wakati mwingine hauzingatii sana mahitaji ya wananchi moja kwa moja kule, kwa sababu wataalamu hawako na wananchi kule. Sisi jukumu letu ni kuambia kwamba katika mpango huu basi kiwekwe hivi, kiwekwe hivi, kiwekwe hivi, kisiwe kama kilivyo hiki, kikiwekwe hivi basi itasaidia sana wananchi kupata huduma kwa haraka. Kwa hiyo tunashukuru sana sana mwongozo wa Spika leo ameutoa vizuri na akasema kabisa kwamba ili wabunge pia muonekane kwamba mnafanya kazi za wananchi, jitahidini kutekeleza yale ambayo wananchi wamewatuma. Hata kama ni kinyume ambacho kimeletwa na serikali, nyie jitahidini kuyasema yale ya wananchi ili wananchi wenu wawasikie na wajue kwamba kweli tumemtuma mtu wa kutusemea, kwa sababu mbunge kazi yako kubwa ni uwakilishi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwongozo wa Spika.
Naam. Dr. Ntara, unawakilisha vyuo vikuu. Umefundisha, baadaye ukafanya kazi serikalini kama katibu tawala. Sasa unawakilisha vyuo vikuu. Na hii ni tofauti na kufundisha, maanake sasa unawakilisha, kuna changamoto zao. Unapokuja hapa, yapi ambayo unayaona bila shaka kuzungumza na wenzako kule, ambayo unasema hii ni ajenda ya juu ya kuwakilisha na kuhakikisha kwamba haya yanahitaji suluhisho la haraka linalokabili vyuo vikuu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza pia katika hilo wanawake wa UWT waliona kwamba sasa ni muhimu tuwachague wanawake watakaowakilisha watoto wetu. Kwa hiyo hao wanawake walipotuchagua mimi na dokta mwenzangu tuwakilishe vyuo vikuu, kuna changamoto nyingi sana. Lakini kwanza ya kwangu ambayo mimi naiona kubwa wakati mwingine kwa hao ambao tayari wako angalia, lakini hiyo mikopo haiendi kwa usawa. Haiendi kwa usawa. Kuna watoto ambao hawana uwezo kabisa, wanakosa asilimia hata 50. Lakini kuna watoto ambao wana uwezo unakuta anapata 100%. Kwa hiyo hilo kwangu litakuwa ni moja ambalo labda nitaongea na wenzangu kuangalia ni kwa namna gani tutaondoa haya manunguniko. Kuna watoto ambao mimi nina mfano wa mtoto ambaye hana baba wala mama, anasoma kwa kuomba tu kwa wenzake. Sasa tutafanyaje? Bodi ya mikopo inawezaje kufanya kazi? Au tuwe na flat rate, watoto wote wapate asilimia fulani ili wote waweze kusaidiwa. Badala ya wengine kuwapa 100, wengine wanapata 50, labda wote wapate kiwango sawa ili wote washare ile burden sawa. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho mimi nakiona ndani ya vyuo vikuu, bado tunahitaji kuwatrain wahadhiri. Vyuo vikuu vingi kabisa havina wahadhiri, au kama wapo hawapandi, kwa sababu katika chuo kikuu ukianza kufundisha lazima upande. Kama wewe ulikuwa ni tutorial assistant, uende kuwa assistant lecturer and then doctor and then to a professor. Lakini unakuta vyuo vingi vinashindwa. Sasa tutaangalia ni kwa namna gani serikali inaweza kusaidia vyuo vyetu ili hawa matutorial assistant wapande, tuwe na wahadhiri wa kutosha. Na hii itasaidia sana kuona kwamba watoto wetu wanasoma katika vyuo ambavyo viko makini. Hivi hivi watoto watajipeleka kwenye vyuo tunaita online. Mtu baada ya miezi mitatu anasema mimi nina masters. Baada ya mwaka mmoja nina PhD.
Lakini viko vya mtandaoni ambavyo viko makini pia,
Hilo siwezi kulijibu sasa hivi. Siwezi kulijibu kwa sababu mimi bado, lakini wewe unaweza kuwa ni shahidi. Kuna vyuo vinatolewa, vinaorozeshwa kwamba hiki chuo ni kizuri, yani kwa grade. Vinapangwa kuanzia cha kwanza mpaka cha mwisho. Sasa wewe ukiona kuna vyuo vyetu vingine haviwi kwenye listi hata ya 40 bora, kuna tatizo.
maanake kuna kazi ya kufanya.
Kuna kazi ya kufanya, ndio hiyo inabidi tujipange. Tuwe na vyuo vinatoa watoto bora.
Na sasa hivi ili na mitaala yetu hata ndani ya vyuo ilenge katika mahitaji. Mtoto akitoka pale aweze kufanya kile ambacho tunategemea. Huwezi kusema tu ajiajiri wakati curriculum au mitaala haiendeani na shughuli za kujiajiri.
Naam. Mbunge Mwambe, unatokea kusini, jimbo la Masasi, na kuna utajiri unaotajwa ambao kuna utajiri wa aina tofauti ukiwemo wa gesi, ukiwemo wa korosho. Fikra zako ni hasa korosho, una mawazo gani ya maeneo ambayo nafikiri yanahitaji kuboreshwa ili wananchi wa mikoa inayolima korosho ambayo tunajua kwa asili ni Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani, na mingine imeanza kulima kama Tanga na Tabora, lakini kiutamaduni ni ile minne. Mawazo ulionayo ya maeneo ambayo ya kuboresha?
La kwanza ni kweli kwamba mikoa ya kusini na hasa mkoa wa Mtwara na kipekee wilaya ya Masasi ni wilaya ambazo zinalima korosho vizuri sana, na bahati nzuri korosho za Masasi ndio korosho bora kuliko zote Tanzania na duniani kwa ujumla. Na mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye mikorosho. Nina mikorosho, nimesomeshwa na korosho. Lakini korosho ndio chanzo cha utajiri, ndio huwa tunaita ni dhahabu ya kijani, green gold. Kikubwa zaidi kwenye korosho, la kwanza ni pembejeo. Kiasi kwamba pembejeo zinakuja zikiwa zimechelewa, haziji kwa wakati, bei ni kubwa, lakini pia kuna walanguzi wengi na hata pembejeo zenyewe zingine hazina ubora, kwa hiyo zinaua mikorosho. Lakini ya pili, korosho yenyewe ikishavunwa sasa, mfumo wa soko bado hauko vizuri sana. Hauko vizuri. Na mimi mwenyewe bahati nzuri nimeshiriki hapa katikati, nilishirikishwa nikiwa mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji kwenye kuuza korosho, kutafuta wateja, kufungua masoko mapya ambayo tumeona kuna kampuni mpya za Kivietnam nilizileta. Bahati nzuri sana walitoa bei nzuri ambayo ilitoa hakikisho kidogo bei kwamba bei ibaki iko juu.
Inaweza kupanda zaidi.
Inaweza kupanda ndio, na inatakiwa kupanda zaidi. Lakini pia nani anahusika kwenye ununuzi wa korosho, mfumo wake ule kuanzia mtu mmoja mmoja kule mkulima, lakini pia hapo katikati kuna AMCOS zile za chini kabisa, lakini kuna vyama vikuu, lakini pia kuna wale wapelekaji wa nje korosho. Lakini kingine ni kwamba kwa nini tupeleke korosho nje, korosho ghafi nje? Ni kwamba ni lazima tujenge msingi imara wa kubangua korosho zote na kupata bidhaa zote ndogo ndogo ambazo zinatokana na korosho, ili tutengeneze thamani kubwa zaidi ya korosho kuliko ambavyo tunaijua. Lakini pia ile korosho yenyewe tunaijua, ile tunayoitafuna, yale matunda yake yale, ukikamua unapata juice tena ambayo ni ya bei kubwa kuliko korosho zenyewe. Lakini pia ukiichachusha ile unapata wine, Mabibo wine ambayo iko Naliendele, watu wa Ndanda Mission pale wanatengeneza, ziko nzuri sana na bei yake ni shilingi 8,000 10,000, ambayo ni bei kubwa kuliko korosho zenyewe. Kwa hiyo mimi nimejipanga, nilishirikiana na wenzangu wana Masasi, lakini pia mkoa wa Mtwara, Lindi na wengine wote ambao ni wadau wa korosho, tuweze kujipanga vizuri sana kwa upande wa kuhakikisha kwamba mfumo wa usimamizi wa soko la korosho unakuwa ni thabiti zaidi, unamhakikishia mkulima pesa yake, ili tuweze kuondoa umaskini nyumbani, tuweze kujenga majumba za bati nyumbani kwetu, lakini pia watu wasomeshe watoto wao, lakini pia tuweze kujikimu na kupunguza kabisa kiwango cha umaskini kwenye eneo letu. Kwa hiyo na hiyo ukijumuisha na bidhaa zingine kama ufuta, mbaazi, karanga, choroko ambazo inatoa kipato kikubwa, tena kipato mbadala, ukiacha korosho kwa kulingana na msimu, ni muhimu sana na tusimamia sana hiyo tuhakikishe kwamba wananchi wanapata fedha za kutosha.
Asante sana. Naam. Mtazamaji, na hapo studio jijini Dar es Salaam, eneo la Tabata, mtakuwa mmeweza kusikia michango ambayo imetolewa hapa na maoni katika uwakilishi wa wabunge hao wawili. Kushoto kwangu nimekuwa na Geoffrey Mwambe, ni mbunge wa Masasi mkoani Mtwara, Masasi mjini, kuna majimbo mawili pale mkoani Mtwara. Na kulia kwangu nimekuwa na Dr. Thea Ntara, yeye ni mbunge wa viti maalum akiwakilisha tawi la vyuo vikuu. Asante kwa kujiunga nasi katika matangazo haya mbashara kutoka hapa Bungeni Dodoma, bunge la 12 2020.